Teo langu mtukufu,
Kulikoni? Mbona unakimbia na kwema misili ya mbwa mwitu atokaye mawindoni? Kuna nini?
nimetoka huko kwenye himaya, ila kwa bahati nzuri nimeonana na Zinda akiwa ameongozana na ugeni ambao sio wa himaya hii.
Kina nani hao? Ni wanawake au wanaume?
Kwa nilivyowaona ni wanawake, ila mmoja wao anaonekana hayuko sawa, yaani hayuko vizuri kabisa.
Ni lazima tukawaaibishe na kuwafukuza kabisa katika himaya hii.
Nimezunguka nyumba yako yote, cha kushangaza sijaikuta hata familia yako.
Ujio wako unahusu nini hapa kwangu? Wakati nilikupa onyo kuhusu binti yangu.
Mzee Ndundu, sijaja kwa ajili ya hilo, ila kuna tatizo limejitokeza. Kuna mwanakijiji wa kijiji cha pili kapata tatizo ndani ya kijiji chetu.
Ni tatizo gani hilo? Amekufa? Na kama hajafa, kwa nini mumwache mpaka sasa?
Maswali yako yote na majibu yake utayapata kwa Zinda.
Je, nisipokuja?
Nitarudisha taarifa kwa aliyenituma.
Huyu Zinda sasa anataka kuniingiza majaribuni. Twende tuongozane.
Ni lazima tukawafukuze. Nadhani tumeelewana.
Hata mimi nakuunga mkono mteule wangu, kwa sababu hata ndugu zetu akienda kwenye vijiji vya ng'ambo huwaga hawarudi kabisa.
Ni lazima tufanye haraka kabla hajawaficha. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndiyo.
Haijawahi kutokea kwenye kijiji chetu kuingia ugeni bila mteule wetu kujua. Hii imekaaje hii?
Kweli ni maajabu.
Haya, tusubiri tuone baadaye itakavyokuwa.
Tuendelee na kucheza.
Punguza wasiwasi. Hapa mlikofika ni sehemu salama. Na kuahidi pia hata bibi yako atakuwa sawa.
Asante sana kwa kunipatia tumaini langu la kesho, kwa maana ama tatizo nililopitia kwa muda mfupi yalikuwa ni makubwa sana kiasi cha kwamba iliondoa kabisa tumaini langu.
Usichokijua, hakuna binadamu anatoa matumaini ya kuishi. Ila tuachane na hayo. Nimechemsha dawa jikoni kwa ajili ya kukuchuachua na nyingine kumpatia.
Hivi wewe nyumbu, umekuwa nani katika himaya hii?
Na unapata wapi ujasiri wa kuwaleta watu ambao sio asili yetu katika himaya hii?
Nafikiri umesahau sheria na taratibu za kijiji hiki. Yoyote atakayeingia katika kijiji hiki atatoka maiti.
Hapana, tafadhali tunaomba msituzuru. Sisi ni binadamu kama nyie na tumepatwa na matatizo katika kijiji chetu.
Nyoka, endapo mtu yeyote atajaribu kumgusa yule mwanamke, kichwa chake na damu yake vitakuwa lali yangu.
Nyoka, kijaribu kusogeza hata hatua moja, mshale huu utazama kwenye mwili wako.
Wote silaha zenu wekeni chini. Bado haijaisha hii. Mgonjwa mwenyewe ndio huyu.
Ndio yeye.
Dada.
Dada.
Zinda, ni nani anayemwita bibi yangu dada?
Mzee Ndundu, inakuwaje mgonjwa anamuita dada?
Ndundu mdogo wangu, mcheza kwao hutunzwa. Umekimbia asili yako muda mrefu sana, lakini sasa milima haikutani ila binadamu hukutana.
Mimi yote hayo nilishasahau na huku naishi kwa amani kabisa. Umefuata nini huku? Na kimbi kimekupata mpaka ukawa na hali hii?
Mzee Ndundu, kumbe na dada, na siku zote hujawahi kulisema hili swala.
Kijana, siongei na wewe, na hili tatizo limeletwa na wewe. Toka na huyu binti kamtafutie mavazi ya himaya hii.
Zindela mjukuu wangu, wewe nenda, mengine tutazungumza.
Nahitaji kujua kuna tatizo gani katika kijiji cha Mwai mpaka mkaamua kukimbia kuja huku.
Kuna dhuruba kubwa sana limetokea. Tatizo ni kitabu.
Kitabu kimefanyaje? Wewe uliking'ang'ania na mimi nikaamua kukuachia na nikaja huku kuishi mbali na ukoo wangu.
Haina haja ya kulumbana, bali mimi na wewe tunao uwezo wa kushirikiana kuzuia gharika linalokuja mbele yetu.
Sawa, mimi nitajua la kufanya.
Zindela, nataka nikupe tunda zuri kama ulivyo mzuri.
Ni tunda gani hili?
Hilo tunda linaitwa mchekeche. Ah, Zinda.
Zindela, mimi naomba nikuahidi kitu. Kuanzia leo na kweli nitakuwa gongo lako kokote uendapo, sitokuruhusu ukajikwaa.
Na mimi pia nikuahidi kitu. Nitakufanya uwe mtu mwenye furaha kila siku.
Kiukweli nimefurahi sana kukutana na nyinyi, kwa sababu kila siku tunapokuwa pamoja mnanifanya nijihisi nimekamilika.
Pia naomba nikuahidi kitu. Sitokuruhusu ukapita katika jangwa na kiu kikakuua. Hakika sasa hivi sisi ni familia.
Zindela, toka ulivyofika kijijini kwetu tumekuwa watu wenye furaha sana. Mpaka ZINDA amebadilika sasa.
Mimi nadhani tumekaa sana hapa na huu ni muda wa kuingia mawindoni.
Basi tuchukue matunda tuondoke.
Baba, kuna jambo linanitatiza sana. Hivi unawezaje kuruhusu watu ambao sio asili yetu kuishi katika himaya hii? Hii imekaaje baba?
Kijana wangu, najua ni kiasi gani umekasirishwa na swala hili. Pia natambua wewe ni mteule wa kuwa chifu katika kijiji chetu.
Baba, na kama ulikuwa unatambua hilo, kwa nini ulipingana na maamuzi yangu? Maana nilihitaji kutoa adhabu ya kifo, na ZINDA amekuwa kikwazo kikubwa juu yangu.
Mwanangu, usilolijua usipambane nalo.
Sijui unamaanisha nini? Ina maana mimi nimekuwa dhaifu sana?
Hapana, ila hao wageni ni ndugu zako. Yule mama ni dada yangu na yule msichana ni mjukuu wangu.
Ni ndugu zangu.
Ulindila ima mkombozi imngerwa velele bashanshalasha ulindila era manyauza unyanomo kero amukanile venyinga kyomolo magoti unyanomo ye muchongile mama Zinda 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 mayo zinda zinda ma zinda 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 ma zinda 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 ma